Jumla ya wanawake 40 wakiwemo wasichana wadogo wameuliwa katika maeneo tofauti ya Magharibi mwa Kenya tangu mwaka jana, huku uchunguzi kuhusu mauaji hayo ukishindwa kuwaweka wahalifu kwenye hatia. Kulingana na mwanaharakati wa haki za kibinadamu Phyllis Lumidi, hakuna hata kesi moja imewahi kuwasilishwa au kufunguliwa mashtaka mahakamani, hivyo basi kuzinyima familia za waathiriwa haki. Wakizungumza wakati wa maandamano ya amani kuadhimisha siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia katika kaunti ya Kakamega, wanaharakati hao wametaka kujua ni kwa nini kesi za mauaji hazijafuatiliwa ili kuhitimisha kimantiki na mamlaka husika.
Perpetrators should be brought to book. Families should undergo a psychosocial counseling sessions, and also tunataka justice ikuwe kwa hawa watu wote.
There's a lot of victim blaming when it comes to femicide. Mtu akishauawa, msikie mwili umepatikana huko, mnasikia aliuawa juu ni malaya. So our question is, are malayas not supposed to live? Malayas ni binadamu na ana haki. And remember, Kenya Kwanza government supports the initiative of kazi ni kazi. So sex work is work. Let them have safety and security when they are doing their work.
Sisi tunasema we want to end gender based violence. Tunasema femicide ifanye nini? Ikome.